Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la mboga mboga wameomba mamlaka ya viwango barabarani ambako kukagua mizigo yao kupunguza usumbufu na faini kubwa, kwani jambo hilo hupelekea mboga kuchelewa kufika na kuishia kuharibika na wao kupata hasara. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa ukiachana changamoto hiyo, pia kumekuwa na ongezeko la nauli ya kupandishia mizigo yao ya mboga kutoka mashambani hadi kufika hapo, jambo ambalo linawafanya wao kufanya biashara kwa hasara na kutopata faida yoyote.
Nini kifanyike ni kwamba kila mtu kwenye sehemu yake ya utendaji wa kazi awe mwaminifu. Kama ni hao watu wa viwango waweke kwamba idadi ni kiasi fulani, basi ndio hicho hicho kiasi fulani tunachosimamia. Sio kwamba eti wakisema ni kiasi fulani au wanafanya wanakamata kwa kushtusha.
Tulikuwa tunaagiza mzigo roba moja kwa fungu 300, zinakuja peto hizi mbili, roba mbili kwa maana 150 150. Sasa zile tena wamekataa, wamesema kwamba zipunguzwe. Kwa hiyo sasa hivi tunaletewa kila kiroba fungu 100 100. Na fungu 100 100 hizo ina maana mpaka kinafika hapa kinafika na 5,000. Vitatu hivi ambavyo ni roba inakuwa 15,000, wakati zamani ilikuwa ni shilingi 12,000 tu na.
Tunakuwa na changamoto kwa kweli, hasa katika usafiri. Sasa hivi bei za usafiri zimepanda sana sana sana, bei ya mboga inakuwa ghali kwa kutokana na usafiri umepanda sana, na wakulima wamepandisha mboga sana.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Katundu kata ya Kalangalala mkoani Geita wamelalamikia ubovu barabara inayotoka stendi kuu ya mabasi Geita mjini mpaka soko la Mbagala, kwani barabara hiyo imejaa mashimo mengi, jambo ambalo linasababisha magari ya mizigo kushindwa kupita kupeleka bidhaa katika soko hilo. Barabara hiyo yenye urefu wa mita 900 inatumiwa na wafanyabiashara wa soko la Mbagala pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Kalangalala, ambapo mvua inaponyesha barabara hiyo haipitiki kabisa.
Sasa barabara imejengwa muda mfupi, imekuwa na mashimo. Si hivyo tu, hata kipande kilichosalia kuelekea stendi kuu sasa hivi haipitiki. Kuna daraja imewekwa pale, sasa hivi gari haiwezi kupita. Unakuta kuna shimo kubwa, magari pale hayapiti. Kwa hali hiyo, tunaiomba serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia na wasaidizi wake watufikirie wakaaji, lakini hawatufikirii wakaaji. Barabara ni manufaa kwa jamii.
Mimi nahisi serikali wameshatuachaniza. Ni kwa nini? Barabara ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Mvua inapokuja kwa kweli sisi wafanyabiashara wanatupa wasiwasi wa kufanya biashara zetu. Maji yanajaa mpaka kwenye makazi ya watu.
Tulikuwa na mkandarasi aliyepewa kazi mwanzo, lakini bahati mbaya mkandarasi yule kazi ile ikamshinda kwa kufanya chini ya kiwango. Kwa hiyo ikalazimika ofisi yetu kumuondoa na hivyo kuanza mchakato upya wa kumpata mkandarasi mwingine, ambayo kwa sasa hivi hatua iko ya mwisho.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na changamoto ya maji kujaa katika barabara na kuingia kwenye makazi ya watu iliyokuwa ikiwakabili wakazi wa mtaa wa TPDC Mikocheni, Dar es Salaam, wananchi hao wameshukuru serikali kwa kuanza kujenga mitaro kwenye barabara hiyo ambayo wamesema itasaidia kupunguza adha ya maji kujaa. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa TPDC wamesema kukamilika kwa mitaro hiyo inayojengwa kutapunguza adha kwa kiasi kikubwa, ambapo pia wameiomba serikali kuwasaidia kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Kwa maelezo ya mkandarasi, ujenzi utachukua takriban wiki 2 tangu umeanza. Tangu kuanza mradi itachukua takriban wiki 2, na leo ni siku kama ya 4 tangu wameanza mkandarasi wao. Lakini naona wanaenda vizuri tu, wanaenda haraka sana. Na kuna maeneo mageti ya watu hapa watakuja kuweka lazima slabu za kuingilia ndani. Kutengeneza vizuri, tunatarudisha hata miundombinu ambayo ilikuwepo tangu mwanzo, itarudi na itakuwa safi.
Toka wameanza huu mchakato wa kuanza kuiboresha, kwa kweli mambo yamebadilika kidogo. Sasa hivi asilimia kubwa ya magari ambayo yalikuwa yanapita kule barabara kuu yanaona ni bora yakapita eneo hili. Hii barabara iboreshwe kabisa kwa kuwekwa lami, hiyo ndio itakuwa kwa 100% mambo yatakuwa mazuri zaidi.